Sasa mnasikia kuna watu wengine bado wanataka kutupangia ukabila. Yule mjamaa wa shares bado anataka kutuletea kisirani na fitina na uchochezi na mambo ya kisirani. Tunawaambia hawa jamaa, Kenya ya ukabila na chuki na fitina hatuna nafasi na nyinyi tena. Ama namna gani? Mimi nikiwauliza, mkisikia wale watu wanazungumza, wale jamaa, wale wa shares, wanaongea mambo ya barabara, wanaongea vile vijana watapata kazi, wanaongea mambo ya kilimo, wanaongea mambo ya masomo, wanaongea mambo ya matibabu, si wanaongea mambo ya watu binafsi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na mambo ya ubaguzi. Hawa watu wako na ajenda, mpango yao wako naye, wako na mpango yoyote, wako na ajenda yoyote, wako na sera yoyote? Ukisikia mambo yao wanasema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, wenye kuamua uongozi Kenya hii sio nyinyi. Wenye kuamua uongozi Kenya hii ni hawa wananchi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mbunge? Si mnaamua ya gavana na rais? Nyinyi ndio mnaamua. Na wauliza Kakamega, wakati mnaamua viongozi, unaamua mtu kwa sababu yeye ni ako na kazi ama yeye ni mtu ya fitina? Mnaamua viongozi kwa njia gani? Kwa kazi ama kwa sura? Kwa kazi ama kwa fitina? Kwa kazi ama kwa ukabila? Kwa kazi ama kwa uchochezi? Kwa kazi ama kugawanya wananchi? Si ni kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake? Mimi William Ruto niko hapa na mimi niko tayari